Chanzo cha damu ya Yesu kuwa ya thamani ni kwa sababu ya sadaka walikuwa wanatoa wana wa Israeli, na walikuwa wanachinja kwa ajili ya kuleta upatanisho kati yao wao na nani? Na Mungu. Na walikuwa wanachinja tu sehemu zozote ambazo wanaweza kuchinja, kusoma Walawi sura ya 17 Walawi. Lakini sasa ndio ikaja maelekezo. Haleluya, haleluya. Maelekezo ambayo yanasema sasa msichinje kule. Nendeni mkachinje kwenye mlango wa hema ya kukutania. Halafu yule kuhani afanye nini? Achukue ile damu anyunyuzie patanisho kati la aliyetenda dhambi na aliyochinja kondoo, mbuzi, njiwa, ng'ombe. Baada ya kuchukua ile damu na kunyunyuzia, huyo anapatana na Mungu, anaweza kuwa yuko free na Mungu kwa sababu hakuna tena uadui na dhambi yake imesamehewa. Na ndivyo ilivyo kwa Yesu Kristo, damu yake ilivyomwagika, sisi tumepatanishwa na Mungu. Na niwaambieni, kwa wanadamu tunafanya dhambi kila siku. Sijui kama mnaelewa. Kuna vitu ambavyo tunavyojua tusipofanya ni dhambi. Sijahubiri, sijaomba, sijaambia tu habari za Yesu, nimedanganya, nimeiba, nimeona kijicho, nimesema mtu vibaya. Hiyo ni vitu ambavyo kila siku unaendaje mbele ya Mungu mtakatifu na kumwambia Baba, katika jina la Yesu naomba unisaidie. Wewe huwezi kufanya. Lakini Mungu akiangalia damu ya Yesu anasikiliza maombi. Kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya thamani ambayo ilikuwa haina dhambi, na ndio maana Yesu akazaliwa kwa bikira ambako sio mbegu za kiume zimeenda. Hiyo ndio ilikuwa thamani, na yeye Yesu ni mtoto wa Mungu, ile damu yake na thamani imetupatanisha. Na ndio maana wakati mwingine mimi niwaambie, Mungu angeweza kuhesabu matendo yetu kila inapoitwa leo, hakuna hata mmoja ambaye angeweza kusimama na akasema napeleka maombi yangu kwa Mungu, hakuna. Lakini damu ya Yesu imetupatanisha, na ndio maana tunasimama reka babobo. Tunaweza tukaomba hata kama umefanya dhambi jana, umefanya dhambi jana, tunaweza kuingia madhabahuni wakati tumefanya, lakini Mungu akiangalia ile damu ya Yesu, vitu vyetu vinaenda. Hiyo ndio thamani na umuhimu wa damu ya Yesu, inatupatanisha. Kama inatupatanisha wapendwa, let's go and tell people. Bwana asifiwe sana.